Ndio umechelewa kulipa, alafu kuna mzigo ukaingia kwenye akaunti yako ya benki and then TRA anapita shwa,
Ndio.
Pay as you earn.
Yani yote, yani kama ilivyo.
Pay as you earn?
Mimi natania tu.
Sio pesa. Wanapita wanachukua mzigo wote. Ni nini ambacho kinaweza kutokea mpaka mufanye maamuzi makubwa ya namna hiyo? Yani mnakuwa hamwachi hata 2,000, yani mnakuwa mnapita mnaichukua yote. Ni kwa labda mmeshamtafuta au anakuwa na pending issue ya muda mrefu.
Kabla hiyo ni hatua ya mwisho kabisa.
Okay.
Manake nina uhakika hata mfanyabiashara huyo atakuwa anafahamu, si kwamba ni kitu ambacho kitakuwa tu kimetokea kama muujiza.
Okay.
Anakuwa ameona taratibu zote za kuweza kufanyaje kukomboa labda madeni yale ambayo anadaiwa au zile kodi ambazo alikuwa anadaiwa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna taratibu ambazo zipo na zipo kisheria mpaka kufikia hiyo hatua ya mwisho ya kutumia agents notes.
Kama hiyo ni ya mwisho, what about ile ku freeze accounts?
Ndio maana nikasema hiyo ni hatua ya mwisho.
Hapo mshajaribu kufanya mawasiliano.
Yaani kuna engagements zimeshafanyika hapo mwanzo kabla ya kufikia huko.
Sawa sawa.
Yes.
Okay.
Yaani amfreeze juu kwa juu tu kwamba jamani, sikilizeni.
Hapana.
Nimekusoma.
Ni hatua ya mwisho kabisa kwenye kuokoa madeni yale.
Sawa.